Muhali gani ndugu zangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Kabisa.
Eh.
E bwana, ligi imetamatika. Simba Sports Club msimu wa tano mfululizo mmekosa ubingwa mbele ya mtani wenu Dar es Salaam Young Africans. Ubingwa huu ama matokeo haya yanawasukuma nini nyinyi kuelekea kwenye msimu ambao utakuwa ni wa sita sasa kwa ajili ya kwenda kugombania taji lenu?
Kwanza kwa jina kwanza naitwa John Mangia au Mzee Mangia, mwanachama Simba, mdau wa mchezo Tanzania nzima na duniani. Kweli NBC nikamaliza leo rasmi raundi ya 30. Kweli Simba ipakaja matarajio yake Simba kuwa ni bingwa. Mungu sasa sumani bingwa ni mmoja. Kifa sisi kuhusu ubingwa zile ndio mechi tatu tu, kuliwa na Mtibwa, kuliwa na TRA, kuliwa na Pamba na Dodoma Jiji. Mechi zile nne Simba kukosa ubingwa, na mechi nyingine ya Yanga Africa ni mpande mpande 2-2. Kitu karibu sisi tuongoza goli 2-2 mpaka after 2-1, akarudi kipindi cha pili, second half ya pili Yanga akachomoa kama mbili mpaka dakika 90. Ikatulima kwa bingwa mabingwa msimu huu.
Kwa hiyo unasema kama hizo mechi mngepata ushindi leo hii, basi kungekuwa kuna sherehe hapa KMC Complex ya nyinyi kuwa mabingwa.
Ya sababu wana Lunyasi hatuna shughuli ndogo na Simba sio mgeni wa Lunyasi kuchukua kikombe cha Tanzania bara. Simba kishachukua sasa, sababu Simba ni bingwa wa kwanza. Ligi kuu ilianza mwaka 65, 65, 66 chua Simba. Tulicho Sunderland. Simba sio mgeni. Simba kio cha wana Lunyasi. Kio cha Simba kuchocha mgolio shirikisho barani Afrika. Ndio wana Simba wengi. Hata tajiri moja Ruti Prisoner kule duniani kuchukua kombe cha Champions League barani Afrika au shirikisho, sio kombe la ndani. Simba kachukua sana. Ndio maana kuna Simba kichukua kombe afanye sherehe. Wenzetu wanafanya sherehe, watema usiku kucha. Sisi hatufanyi sherehe, sio vigeni. Mgeni KMC achukue kombe au Pamba Shabani au Mbeya City ndio tafanya sababu mgeni kikombe cha kwanza, lakini wewe kikombe cha kwanza mechi 30 uwe na 29, sherehe tena ya nini? Leo hii Madrid afanye sherehe ya kuchukua ligi kuu Spain na Liga? Hapana, huu ni ushamba. Wenzetu wana ushamba. Simba kachukua sana mara tano mfululizo, mara sita mfululizo. Simba kachukua sana. Simba kachukua sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hakuna jipya juu ya kuchukua mara tano mfululizo.
Hakuna jipya, Simba kashafanya. Kwani Yanga goli sita, Simba kafunga goli sita 5 bila. Yes, 5-1. Unaona Simba kaka mabango na goli sita bila maka 77. Hapana, kwa nini? Simba ni timu ya football shehe. Ndio maana mimi napenda timu Simba katika football.
Wanachosema ni kwamba mbona ile ya kuweka bango iliwashtua na nyinyi mkaweka la Clatous Chota Chama.
Hatujaweka sisi mtandaoni. Goli la Chama kurusha nyuma ndio goli bora msimu huu duniani. Goli bora CNN, BBC, Sky News waliposti goli la Chama, sio Tanzania waliposti, sio Azam. Waliposti kwenye mpira wao duniani huko. Kuna kinyang'anyiro, kuna Katedro, goli bora. Chama limo. Ukapiga hatiki Okelo, kuna goli gani? Goli bora ukaweka kakijitahidi na Pacome, Mwenyezi Mungu kwa Pacome amwombe dua. Tunaona kaumia leo. Kahitaji pale Pacome pale mwanzo kashindwa goli kama ile, kashindwa. Goli afunga wachezaji bora. Mwamba Lusaka, Papa Ousmane Sakho, Ibra Kadabra, Cristiano Ronaldo. Sabana, Wayne Rooney, Man City tuna goli sita Man City. Kwa sisi sio vijana vitu kama hivyo Simba. Mabango ya nini? Tushazoea. Simba shazoea. Kwanza klabu bora kwanza. Tuna uwanja wa mazoezi pale Bunju, official na original. Shabana, timu ya pili kumiliki Irizar, timu ya kwanza Tanzania hii. Tangia mbingu iliyoumbwa Simba kumiliki Irizar, basi bora sana. Kwanza jezi bora, basi bora, kuwa na uongozi bora, mwekezaji bora wote. Kwanza mimi na Simba ni bora. Sikufichi. Sisi hatuna mabamba. Sisi hatuna mabamba, sikufichi Simba. Simba ongoza, Simba unasimama, she. Unasimama. Sio mkumbe wanavalia jezi nguo jirani.
Eh.
Kwa mpira huo. Hii mara pili jue. Na shukuru Shabani kaiona Shabani ndugu yangu Shabani mpira pesa. Yaani hiyo naigusia kisheria duniani hakuna.
Umeiona.
Sasa kwa nini unavaa nguo jirani? JKT timu ndogo tu. Simba unamkimbia. Leo JKT kwa maana yake Yanga kwa anaifanya kuna madawa anatumia mpira Tanzania si siasa. Unaiko hapo siasa. Wacha afanye. Yanga alikusha nyuma, Yanga kukutana na Hilali, Fenerbahce, JS Kabylie.
Mbona kwa nyumba jirani kule unafungiwa, adhabu yako unashusha madaraja matatu na faini juu, sio faini milioni 30, hela ya maana unapiga faini. Hasa leo hii mtu leo Yanga na JKT, JKT ni mwenyeji pale Mbweni. Leo Yanga kwa nguo nyumba jirani, huu si msiba mzito sana Tanzania, sio pia, huu ni msiba mzito. Unashangaa hapo atapiga faini milioni 30 ya ukija ukijumlisha milioni 68 duru ya kwanza ile ya Mbweni 68 na hii milioni 30 na hizi mechi nyingine kuonga timu za jirani, maana yake milioni 600 inakwisha. NBC hata milioni 100 100, Azam akimataka milioni 300, milioni 600, kaunga ngapi? Kwa maana yake ubingwa sifuri, haitokipata. Ndio maana kuna madeni sasa, kila kona unadaiwa, kila kona unadaiwa.
Mm.
Ndio maana na mkuu kocha Mlizaila anasema timu kubwa haidaiwi, timu kubwa haidaiwi, timu ndogo inadaiwa. Ukiwa timu inafungiwa namba moja, Yanga ikosekani nyuma mwiko mpaka mtu wa 10, timu 10 zifungiwa, Yanga imo. Kwa nini? Simba ushaona Simba inafungiwa tangeje boo ushaona Simba inafungiwa 2017 18 mpaka hivi leo hii 26 inakwisha ligi kuu inapatia msimu huu.
Hapana.
Simba je kudaiwa upande wa CAF FIFA hakuna, hatuna. Kwa maana yake Simba na uongozi wa redi, wekezaji wa redi, wawekezaji wote Priscilla Kuja Jaruti sema Mo mwenyewe na wadhamini wengine wako nje ya jezi, hatudaiwi. Ita mchezaji mezani po kama wanadai begani.